Msanii wa muziki Dullayo ameeleza kuwa mabadiliko makubwa ambayo yametokea katika game ya muziki kwa sasa ndio sababu pekee ambayo imeyumbisha nyota yake na kuonekana kuwa hafanyi vizuri kama kipindi cha nyuma. Dullayo amekazia kuwa muziki waliokuwa anafanya katika kipindi kile ndio ulikuwa muziki halisi na utaendelea kudumu. Binafsi kwa upande wake akiendelea kupambana na changamoto ya mabadiliko haya ili kurejea katika chati.
Mi nafikiri kwa sababu tu sanaa imechange kidogo. Unajua, najaribu kufikiria kwamba labda tulikuwa tunafanya aina ile ile ya mziki ambao tulikuwa tunaufanya sisi zamani, kwa hiyo umebadilika ule mziki. Kuna watu wanataka kusikia vitu fulani hivi, kwa hiyo mwisho wa siku ni kwamba nafikiri watu wanatakiwa kusikia mziki huo ambao watu wameupanga kuufanya, lakini sio mziki ambao tulikuwa tunaufanya sisi. Lakini ukiangalia kiundani, bado mziki ule ule bado ndio unaweza kudumu, ukadumu milele na milele. Kwa hiyo kikubwa ni kwamba mziki ni ule ule tu, cha kufanya ni kujipanga, hakuna kitu kingine.
Msanii wa muziki Amini amejitapa kujipatia faida mara mbili kufuatia hatua yake ya kumuoa msanii wa muziki na kipenzi chake cha roho Farida aka Namsivana kutokana na mchango mkubwa na mawazo ambayo anayapata kutoka kwa mwanadada huyo kimuziki. Amini ametolea mfano wa vile ambavyo Farida amekuwa na mchango katika kolabo ambayo wamefanya naye inayokwenda kwa jina na Baki Naye, akijitapa kwa maneno yake mwenyewe kuwa mbali na mke, binafsi anaona kuwa ameoa pesa pia. Na kuhusiana na hili hapa Amini anaeleza mwenyewe kwa undani zaidi.
Nimeoa pesa, sijaoa kitu bure, nimeoa pesa. Ya, yuko vizuri, ana ushauri mzuri na anaweza katika muziki, anaweza akafanya kitu kikubwa baadaye. Kwa hiyo mimi nilikuwa na melodi ya kwangu na yeye akaja na melodi yake, na pia aliweza kuniandikia verse ya pili. Yeye aliniambia bwana, nahitaji verse ya pili nikuandikie. Kwa hiyo katika kolabo hiyo mke wangu ana mchango mwingi, na vile vile kwa kuna vitu vingi ambavyo vimefanyika ambavyo mashabiki hawavijui. Kwa hiyo
Ona baki naye, huyu huyu nabaki naye, ona baki naye, ona baki naye, mapenzi yale yale, kupenda kuhitaji shule, nitadumu naye.
You know I got what it takes to make the club go out of control. Quit playing, turn the music up a little bit. Bounce with me now, shout it, let's get into it.
Rapper 50 Cent anakabiliwa na tuhuma za udhalilishaji wa mwanamke kufuatia kitendo chake cha kuweka mtandaoni video chafu ya mama wa mtoto wa rapper Rick Ross, Lastonia Leviston, kama njia mojawapo ya kumkomoa rapper huyo kutokana na maelewano yao mabovu. Kufuatia hatua hiyo, mwanasheria wa mwanamama huyo amesema kuwa 50 Cent alitumia video hiyo ya mteja wake ili kuvuta watu kutembelea mtandao wake na kujitengenezea pesa, huku akijua kabisa mwanamama huyo hahusiki kabisa na ugomvi wake na Rick Ross. Lastonia Leviston ni mwanamama aliyewahi kuwa na mahusiano na Rick Ross mwaka 2003 na kumzalia binti mmoja, akiwa sasa katika mapambano makali ya kisheria na 50 Cent, kesi iliyozaliwa na bifu kali inayoendelea kati ya marapa hawa wawili.
Trust me, man, it's okay. Bounce with me in slow mo. When they hear the kid in the house, they're like, oh no, 50 got them loking again.
Amelewa Tandika, supu kali yako. Kalewa Tandale, supu kali yako. Kalewa Manzese, supu kali yako. E bana, wanaita guide mtoto wa Masaidi Chege Chigu Ndangli Fanja moto ena link show kutoka Team Kiwanaume Family mkata mkamo nyalo mbaya ile mbaya, naangalia EATV, naangalia E-Newz, usiondoke hapo.
Okay, baada ya ma stories tunacheki na Hala 5 na picha la kwanza leo ni kutoka kwa mabinti wakali hawa kabisa wamependeza, na ujumbe wao anakuambia hi, my name is Doto with my friend Jane wa Morogoro. Hala 5 kwa my twin Kulwa, my friend Irene, Mariam, Raphael na Suma, wote wakiwa da. What's up, I go by the name of Tienyi Daniel kutoka Musoma. Shoutouts kwa form 4 wote Makoko Sekondari Musoma, na watakia maandalizi mema ya mtihani wa mock na national examination. Huyo anamaliza kwa kusema Noma sana. Cheki na huyu hapa anakuambia hoi Giftman hapa na wapa hai Mswale akiwa Nairobi, Honeyman wa Nairobi na Rhymes B pande za Da, tunawatch E-Newz A Day. Nice, asante sana. Picha vile vile video safi kama hivi zidondoshe kupitia enewz@tatv.tv, tusomane vizuri na kuwakilisha hapa. More face more flavor, na kuacha na video kali kabisa hii hapa ya Hala 5 kwa leo.
Yo, yo. Shiboy Jusloma Cashman Entertainment Morogoro. Nipo na check E-Newz ya East Africa Television na Dominic Nyalifa, au sio? Hapana chezea. Yaani EATV ndo habari ya mjini. Pa! Pamoja sana mazee.
E-Newz.